What can you do about it, baby? Now we are going to refine. Kwanza, hawa watu wako better than me. I want to see your closet before you address me. Show me your closet. Msikuje hapa na nini na profile. We cannot even see your face. Siet, hey, Mr. Siet si ako na rungu. Nani ameona mboro ya Mr. Siet? Kumbe hawa vijana wanatembea kama vibamia. Unajua kolo utembea hivi. Kolo utembea hivi. Kumbe ni mboro ndio mzito. Mr. Siet. Mumeona mboro ya Mr. Siet? Ako na mrija. Alafu imeniniwa. Wametoa ile kitu ya juu inaitwaje? Give me a word there, TikTok wasinifungie. Wametoa ile peremende. Wamemtahiri. Mr. Siet. Mr. Mumeona nimetumia. Na bado Ivy ana dance, not Ivy, Lizzy. Lizzy is still. Wanawake mnataka nini? Liz, yani hiyo ni mrija yako yote na bado I am very disappointed. Ile ni mrija mtu bado ana nini? Ananyonga. Hey, yawa Liz, umetu disappoint. Baba, baba, thank you. Hey, huyo kijana amebeba. Na unajua ni nusu tu, imetolewa nusu. Alafu mtu ameipost. Tulianza safari ilikuwa ndefu na tumeimaliza. The only thing I have to do now ni kulesen vitu ziko hapa kwa hii oven, kwa hii jikoni. I have too many things. I have to get rid of some. Niko na vitu mob, angalieni. Kitchen gadgets. Nyako kwa ubora wake mpaka napatia wanawake sleepless night. Napatia mpaka ma lawyers sleepless nights. Imagine nimeadresiwa na lawyer working with the government of America, prosecuting people in the United States of America. Nimehemesha lawyer. Sicheze na nini? Usicheze na mtu aligrow kwa nini? Aligrow kwa mtaa. Mimi hawezi kunishtua bwana. Ati I am the lawyer of Kenya ngoa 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 bullshit. Watu wanatuimbia stories za lawyer cannot even survive in America because of racism. Deal with racism in America. Ndio mtu onyeshe hapa mau. Ati I am Kenya, nga, nga. Guys, there is no way you can be better than anybody on TikTok platform. Hii TikTok platform ni ya shenanigans and what not. The only app ya the elite is not here. Huwezi kuona mtu elite kwa hii app. Hii app ni ya shenanigans. Ati unaleta masomo yako hapa ati mtu amedeyo tai ati I can am the legal paralysis of Kenya nganga. Not here. Msijaribu kutushtua hapa. Ati I am better than you sangapi? Na tuko TikTok sisi sote. Tunachemsha makende na nini na vinembe vyetu hapa. Tukisengenyana. Hakuna mtu elite on Kenyan TikTok. Yugililo takataka tupu. Everybody. Ama niongeze volume. Imagine a legal paralysis lawyer arguing with a fietu mwenye anakata nyama Ujerumani.
How low are you? Hauna class. How low can you go? Arguing with a nobody. Discussing about a nobody. Me, I am a nobody. But when they sit down, they wonder how this nobody is sailing through. Yes. Yeah. Of course. Show me what you have and then I show you what I have. Yes. That they don't even make holidays to Kenya. Wanatuwekea tu hapa kama papagaya. From January to December. Mkiwa na freedom hivyo vile mnasema, hebu pandeni ndege mkatu address huko Kenya kwa ground. Msini stress. You know? Nimelewa. Wewe ndio umenipatia pombe. Wewe ndio umenipatia pombe. Mimi sahi nina argue with the learned on Kenyan TikTok. Learned wenye wanaweka mkundu the whole night wakiongelelea nobodies. I am a nobody, but you have time to talk about me. Bewi konyi. Unatumia akili kweli? You are better than me and you are talking about me. Eh? Who told you? Sai, we are going to refine our closet. The only content creator that makes sense on Kenyan TikTok is Nyako. Take it to the bank and keep it there. I make headlines in Kenya. Yes, I do. What can you do about it, baby? Now we are going to refine. Kwanza, hawa watu wako better than me. I want to see your closet before you address me. Show me your closet. Msikuje hapa na nini na profile. We cannot even see your face. Siet, Mr. Siet si ako na rungu. Nani ameona mboro ya Mr. Siet? Kumbe hawa vijana wanatembea kama vibamia. Unajua kolo utembea hivi. Kolo utembea hivi. Kumbe ni mboro ndio mzito. Mr. Siet. Mumeona mboro ya Mr. Siet? Ako na mrija. Alafu imeniniwa. Wametoa ile kitu ya juu inaitwaje? Give me a word there, TikTok wasinifungie. Wametoa ile peremende. Wamemtahiri. Mr. Siet. Mr. Mumeona nimetumia. Na bado Ivy ana dance. Not Ivy, Lizzy. Lizzy is still. Wanawake mnataka nini? Liz, yani hiyo ni mrija yako yote na bado I am very disappointed. Ile ni mrija mtu bado ana nini? Ananyonga. Hey, yawa Liz, umetu disappoint. Baba, baba, thank you. Hey, huyo kijana amebeba. Na unajua ni nusu tu, imetolewa nusu. Alafu mtu ameipost. Vava, thank you. Mtu ameipost, sura yake iko kwa video call. Nimesikia Mwiti amekimbia, amerudi, sijui ni Twitter, ni Telegram. Amerudi kufunika face ya huyo mama. Mi niko na hiyo face. Anybody who want that face, baby? Bring it on, I give you the face ya kunyonga. Nasikia Mwiti ameenda akaifunga. Mi nimetumiwa na hiyo sura. Mwiti alisahau kufunga sura. Sura ya mnyongaji. Na mnyongaji haku nini? Mnyongaji haku comb nywele. The woman who was being nyongwad. Ebu let me see. Nasikia ni gifter maarufu hapa. Hata kukuwa na time ya kucomb nywele. Nani nataka kuona Sura ya mtu ananyonge. Alisahau kukomba nywele. Mtu alikuwa ananyongwa, sijui ni gifter, nasikia ni gift. Kanairo, Kanairo nikutumie we, alafu kesi yangu itaanguka, kesi yangu ya kuma, kesi yangu ya kinembe siwezi angusha, koma, hakuna kitu ninatuma. Those are the things people will use against me. Kesi yangu ya kuma si drop in the next 10 years, 20. See, I'm not dropping the case. Sawa. So I'm not sending anything to anybody because my case is still active. Kesi yangu is going to remain active for the next 10 years. Muongee, mushute, mufanye nini, kesi bado iko. Siwezi tuma. Anything to do with pornography is not my thing to spread to anybody. Not me. I'm very clever. Two wrongs does not make a right. So, watu wanasema sitawahi pata justice. Justice ya kuma yangu nitakuja kupata. In the next 10 years, the case still remains active. Mimi si mjinga. Mnafikiringi mimi ni mjinga? I am not stupid. Go and Google kama uko na kesi outside where you stay, how long it can take you to seek justice. 10 good years. So, guys, me wasikuletee, hawawezi call out wenye wanatusi wazazi na Nyako, hiyo justice, it will be served. If it is not served, karma will act on my behalf. Karma will act on Nyako's behalf. Msijali. Karma will take its course. Oh, msijali. Hiyo sio mixed. Si hiyo tumbo iko mixed mashakura. Tumbo gani? Mi hata sijakula, nimekula tu Burger King leo. Nimekula tu Burger King. I've not eaten anything leo. We, Nyako, look for me. I will help file the case. I have his details. Love, I cannot give my details to anybody. I don't want anybody on Kenyan TikTok to help me pursue the case. Hiyo kesi nitaifuata mimi peke yangu when the time is right. I don't need anybody's help on Kenyan TikTok. Hizo help zenu patieni watu wanazihitaji, not Nyako. And my dream is not even to come to America. America is the last country I want to go to. Na Big Chietha nikimpata namweka mkundu ya matako. That is how much I hate him. Namweka nini bunduki ya mdomo, alafu namuingiza ingine ya matako na mlipua. Kwani ni kesho? You want to dictate how I like people or how I hate them? I hate that man. Huyo nikimpata namweka bunduki ya mdomo, kichwa inapasuka mara 7. Kwani ni kesho? And take this to the court, to the court of law. Record upeleke kwa court of law. Nimesema na nimerudia. Nikishamaliza na mdomo na mweka bunduki ya matako. Nalipua hiyo mboro yake ya kona. Mboro instead iface uterus, ina face kona ya kuma. F Kids, karibu. Karibu baby girl. We hujaona mboro imepiga kona ikienda juu? Ikikutomba ni kama inatafuta sijui nini. Kuna mboro zingine zinaumiza tu, hata hakuna utamu unasikia.
Sasa mboro tamu ni kama ya huyu Siet. Siet ako na mboro poa. Siet ako na mboro kama ya Masai. Sasa Siet ndiye ako na mboro. Mimi sijaiona Mjaluo ako na mboro mzuri hivyo. Na vile amepewa sura kama ya basi, mawingu. Guten Abend. Mr. Siet made fun of me. He will suffer in my hands. Yeah. Mkijibiwa, you become the victims. Watu wengine mnawadiscuss, lakini mkijibiwa, you become the victims. Anatusi, anafanya. Ah, nyinyi hamtusi. Nyako tu ndio huwa anatukana watu. Nyinyi hamtusi. The double standards on this platform. And Eva K, thank you so much for standing on your ground. Eva K, si ati unanitetea, but you are neutral. Eva K, uko na akili mingi sana. It's not about making coins on Kenyan TikTok. Sometimes truth must be told. Hakuna vile mtatroll mtu. Huyo mtu akiwajibu, you gang up on her. Kwani mimi sio binadamu? Guys, and these women discussing me, mi siwajui. Sijawahi wakosea. You discuss somebody in a bad light na mtaki kujibiwa. Mkijibiwa una nini? Umemtusi. Kuna mama hapa nimemsaidia mara mingi, amenitusi, akanitusi, akanitusi, sikuwahi mjibu. Saa hii amerudi tena na narrative nilimtukana. We, mtanikoma. Wenye wanawatusi hamuwajibu. People who have nothing to do with you mnawafuata. What do you want from me? Mi niko na nyota kali bana. Kila mtu anataka hii nyota ya Nyako. Hata mali sikupita, nilipita. And the real people who are abusing hizo vitu mnasema, hata watajuingwi. They don't mention them. Wako tu kwa shingo ya innocent people. It's not fair. F kids, Dankeschön. Yeah, Eva K, she did me justice. There's no way you will gang up and abuse mwenye hata hawajakosea. It's not fair. Na ukiwajibu, they gang up on you. These women have been trashing me the longest on this app. Na sijawahi wajibu. When I'm just peaceful, minding my own shit. Guys, saa 5 huwezi kunipata TikTok mimi. Saa 5 ya usiku. You cannot find me. Because mimi by 10 o'clock, I already retired to bed. Even
This chance, I think he is also the best person to invite Shakira to say hi to us. Anaitwa Koira wa Kabiro. Koira wa Kabiro is our friend from the diaspora, na yeye mwenyewe amekuwa sana akihusika kwa kutaka kujua the progress of those young men and women, and he is among those.
Nitakana amesema nini? Nitakana ameandika nini? Sijaona. What did Nitakana write? Sijaona. Nyako, hata wewe na kulaumu. Hebu panda hapa juu uniambie unanilaumu kwa nini? Pandisheni hapa Nitakan aniambie kwa nini ananilaumu.
Hai Nyako.
Hai.
Mambo.
Mambo poa.
Mimi nakulaumu kwa kitu kimoja mama.
Yeah.
After everything that ilitokea tukiwa Mombasa, Unakumbuka ukikuja Mombasa? Ukaambiwa mimi nimesema vitu fulani, nimesema vitu fulani, hata hukunipatia chance ya kujiexplain. You remember? Do you remember that time?
I do remember.
I really wanted to explain myself that moment. I really wanted to explain myself, but you didn't. You didn't.
Wait, wait, wait. Nitakan, you have my number. You are not blocked on my number.
No, siku hiyo ulini block.
Hiyo story ilifanyika 2 years ago.
Nataka kukuexplainia kitu mama.
You have never called me to explain yourself. Why now?
Hapana. Tulia, tulia. Hata si mambo na hiyo story yangu. Hiyo story yangu hata kama ilisemwa ilisemwa. What I want to tell you right now is after everything that happened in Mombasa, I think by now wewe unafaa kujua nani ni mzuri wako na nani ni mbaya wako, Nyako.
Yes.
Bado you kept entertaining. You kept entertaining certain people. Hauku learn from all this.
Mbona hukunipigia uniambie?
Hapo ndo mimi nataka ni I felt like juzi nimekuambia unipigie, si ndio? Nimekuambia ukimaliza live unipigie, Nyako.
Of course, I called you and you never called me back.
Ukaniambia uko kwa No, nilikuwa nataka unipigie nikuambie kuna zile vitu mimi ambazo nilikuwa nataka kukuambia. Unaona? Just listen to me.
Aya, niambie hapa. Tell me here.
Mimi tu nataka kitu moja, Nyako. After everything that you have gone through in this platform, nataka uanze tu kuchuja. See, you don't have to. Kuna watu wengine cut them off kabisa, hata kuwa-address haifai. Unaona, sasa hata mtu hukutukana, mtu hata hukuaddress mtoto wake, unaambiwa sasa ulitukana mtoto wake. Kwa nini watu wanatafuta sympathy cards na jina yako?
Yeah, that is the question. Na watu wenye wanatusia watoto are never addressed.
Yeah. Ndio hiyo mi nakwambia, and you keep on entertaining this kind of people. Wewe sijui kama mimi I want to tell you the truth, hata kama utanikasirikia leo, it's about time you start listening to us, sisi fans wako. You must listen to us. Hiyo ni lazima utaanza kutusikiza sasa, kwa sababu hata nikikwambia usifanye kitu fulani, you don't entertain such a person, wewe tayari pengine outside the sasa hivi umeshabandikizwa umetukana mtu, using that as a sympathy card. Why? Kwa nini? And these are the same people. Hii kitu ilitokea hiyo 2 years ago. Mimi I was trashed ile mbaya sana. Nobody wanted to listen to me. Na nikanyamaza nikaachia Mungu. But the truth inakujaga tu hapa nje. Vile inakuja. Mimi niliachia Mungu. Lakini ukweli watu hujitokeza wenyewe, Nyako. Watu utoke the real them inajitokezaga, na ilichukua muda kweli. Haikuchukua muda kwa hao watu kujitokezea ukweli wao. Kuna wale sisi madie hard fans, hata mimi ulinitrash vile ulinitrash, lakini sijawahi kupata nafasi kwa roho yangu kukuchukia. And those are the true fans. Mimi natukanago huku kwa hizi platform, oh, alicharazwa na bado yuko hapo. Nilishindwa kukuchukia, Nyako, and it's not my problem.
I'm sorry, Nitakan.
It's not my problem. Lakini kuna vile wale ukweli ukweli wanakucharazaga na hata una habari. Hiyo ndio ajabu.
Really?
Kwani sahii unafanywa nini? Sahii unafanywa nini? Sahii umeekelewa nini sahii? Hata hiyo recording tumesikiza tu sahii hapo. Kuna wapi umetrash mtu? Eh? Jina yako inabebagwa hivi kama inanyongwa hapo juu for sympathy.
Yeah, rich, that's true.
Sasa wewe unataka mangoto saa zingine, sijui ndo usikie saa zingine angaliaga hii comment section yako, tunajaribu kukuambia vitu hata kama unajua wale watu wanakupenda ndo watakwambia. Wale watu wanakupenda watakwambia. Na mimi nimepanda hapa, mimi sipendi kupenda kwa platforms, lakini yako mimi wanapanda na nikakwambia ukweli. It's about time you listen to us. Na uache kupatia watu relevance. Hata kama umeisha, wale wanasema umeisha, kwa akili zao umeisha, lakini kwetu bado you exist. Kwa sababu ile content wewe unapeana hapa nje, sisi bado tunaipenda.
Of course, mnahitaji, nyinyi ni wanawake.
Yeah.
I do family content most of the time, guys.
Ndio.
If you are keen on what I bring on board. Hizi maujinga zangu nazifanyanga tu once in a while, but I bring content ya not family.
Punguza hii huruma yako, wacha huruma ikuwe estate. Punguza hii huruma yako. Hii huruma yako, hao watu wa huruma ndio unaoonea, ndio wanakujaga kukutrash hapa. Why don't you choose your fans? Watu mafans wako ni wengi hapa ambao kiukweli wanakupenda. Eh? Chagua mafans wako. Kama unataka kusaidia fans wako, saidia fans wako. Don't get somebody outside the box kusaidia watu. Hawa mafans wako hapa wengi tu wanataka msaada. Every month chagua mtu mmoja ambaye kweli ako na shida, tusaidie hapa. Sina. Sina. Tafuta ndugu yako. Hatuna, kuna watu hapa hata hawakusupport Nyako. Walai bilai hawakusupport hata hawakujagi kwa hii platform yako, lakini utasikia saidia mtu fulani, oh, mtu fulani anataka usaidizi, ilhali hapa kwa platform tuko na watu ambao wanataka kusaidiwa. Your true fans wengine kikweli wanataka kusaidia na tunalenga tu hapa. Unakuja unapata tu mtu ametoka huko pale ametoka, tia Nyako, sijui mtu fulani anataka mahitaji. Huyo mtu anatusaidiaje kwa hii platform yetu? Hii platform yako inasaidiwaje?
Hapo sasa.
Ay, mimi niko kazini mama, wacha nishuke. Mimi nimekuambia ile kitu nimekuambia. Sasa we mwenyewe fikiria, zingatia nilichokwambia and start thinking big. Hizi mambo zingine zote ni drama tu. Stick to your platform. We mwenyewe hata ukiangalia hii comment section hapa, kuna wale watu wa hawakosagi hapa bana, wanakuwa hapa, hata mimi wananishinda kwa hii platform, wanakuaga hapa, unawajua wewe wenyewe wako na mashida, tuwasaidie hawa watu.
No.
Hakuna mtu wa nje tutasaidia, unaambiwa saidia wako nyumbani kwanza, alafu ndo uende nje.
Sawa, nimesikia.
Period. Haya, kwaheri Nyako.
Thank you. Guys, you know, when the noise gets too loud, huyu ni nani sasa? Mi sitaki kucheza game. When the noise, ukiona jirani anakunini, anaanza kukuangalia vibaya, ujue kuna there is something you are doing right that huyo jirani hana. Yeah. Hivi vile kelele imeanza, I think I'm on the right track. Yes. Nimeanza kutetemesha and my haters don't like it. They want to intimidate me, to shut me out. I'm not shutting out. Kama unataka kufanya court case na mimi, bring it on. You know, people take this, wa Kenya, you don't know how things are run in Europe. Mnafikiringi mtu akiandika barua, that is a big deal to these white people. Mtu ako kwa shida. Kesi zote nilistakiwa on Kenyan TikTok, hakuna yenye ilipita hata moja. Just to let you know, hakuna kesi ilipita hata moja. I ended up paying my lawyer for nothing. So I'm saying this, wazungu wako na shida mingi, hizi za Waafrika huwa zinarushwa huko, hawananga time. Anybody who want to write letters, stop threatening me, we are writing letters, we are writing. Ni kama nyinyi ndio mlinileta Europe, write them. Si mli-include mpaka familia yangu, mnani deport. I think the time I was deported was in winter, nikiwa kwa shelter. When my brother, my blood aliwa promise in the next 3 weeks I'm helping you to deport. Mtu aliwauzia kuma to lift up their life. What happened with the deportation? I remember people planning to deport me. What happened? Na by the way, mimi hata sahii mkinideport, mtakuwa mmefaidika nini? All my kids are Europeans. Mtakuwa mmefaidika nini? Na let's say sasa hiyo deportation imeenda through. Is Germany the only country I was destined to live in? Wacheni kufikiria viujinga bana. Like you hold somebody's life. Huyo mtu hafai kubreathe. Mimi ninajua ninauma adui yangu. Adui yangu akiniona ninaimarika, hata hawezi kunya.
Mavi inakwama kwa mkundu, hawezi sukuma. Mlikuja kuniua, si mnimalize basi. Me, I believe in God. My grace and favor itatorment watu hapa na bado si banduki. Do your worst. Si banduki. Avoid analyzer platform. Mi naendanga kwa maanalyzer. By the way, me I was sleeping. Na iPad yangu nimelala nayo when I told you guys kwa heri. iPad ilikuwa hapo kwa bed. So when I woke up nikaanza kuscroll tena TikTok. I called Nina, Nina was not available. Simu yake ilikuwa inacheza cheza. Nikasema ah, wacha basi niingie TikTok niangalie what's going on. Na kuscroll TikTok hivi napata voice yangu inakuwa replayed na inasemekana nilitukana mtoto. Ndio nilipanda hapo nichezewe hiyo video nilitukanana wapi, saa ngapi? And there is no video nimetukana mtoto, hakuna. Mutatafuta mpaka kesho, hakuna. Mimi sikuenda kujitetea, nilienda nichezewe hiyo video nilitukanana. That is what took me there. And apparently hakuna video. Hakuna. And the people that really abuse nobody talks about the people who really abuse. Hakuna. I think I am just this favored person that people have decided to use her name anyhow. I think there are just people out there that are just waiting to take advantage of Nyako. Mahali hakuna lolote, imwagwe petroli, iwekwe kibe, because of my favor. Mi niko na favor, guys. God serves me what I serve. It is the good things I do. Kwangu, kwako wewe, if there is nothing good I do, it's not my problem. But me, in my head, I know that I serve God on this platform always, when need be. Ulitukana Stacy, enda ujiue. Nilitukana. Enda kotini. Enda uandike barua, uende kotini. Hapa TikTok hautasaidika. Stop shouting here. Go and write to the court of law. So guys, our next project ni kubuy oven. I think kesho nitatafuta gas installer 2.